Naam, kuhusiana na usajili ama taarifa za uhakika kuhusiana na Stephane Aziz Ki tunakuwekea hapa siku hii ya leo. Make sure una subscribe na kisha unabonyeza hiyo alama ya kengele. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Lakini kuelekea usiku wa leo nyota na kiungo mshambuliaji wa nchini Burkina Faso aliyekuwa akichezea ASEC Mimosas, namzungumzia Stephane Aziz Ki. Rasmi taarifa kutoka nchini Burkina Faso ni kwamba Aziz Ki ameondoka kwao jana na kwamba leo atakuwa nchini Tanzania tayari kwa utambulisho rasmi kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, sambamba na kufuta tetezi zilizokuwa zimeenea kwamba Aziz Ki anatua Simba ama Azam. Sasa imedhihirika ni wazi kwamba star huyo atatua Young Africans, na sasa ni wazi kwamba ujio wa Aziz Ki utamrahisishia mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Yanga Hersi Said, Engineer Hersi Said katika uchaguzi mkuu wa klabu hiyo kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere kesho. Na isitoshe kusema kuwa uchaguzi wa Young Africans unafanyika kesho na Stephane Aziz Ki anaweza kutambulishwa usiku wa leo ama baada ya uchaguzi kupita. Na ikumbukwe kuwa Hersi hana mpinzani, ni rais mtarajiwa wa Young Africans, lakini taarifa za uhakika ni kwamba Aziz Ki mpaka sasa yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiria utambulisho rasmi kutua Jangwani na kujiandaa kwa ajili ya pre-season msimu ujao. Hii ni Hengetv, lakini make sure una subscribe na kisha unabonyeza alama ya kengele ili usiwe unapitwa na habari motomoto za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Stephane Aziz Ki is now green and yellow, ni mwanajangwani.